Mama, naomba uongee na baba yako
Kuhusu nini?
aache kunifuatilia maisha yangu. Na tena sitaki aingilie mahusiano yangu mimi na Shafii.
Aisha mwanangu, baba yangu mimi wewe unamhitaji
Babu,
babu yako. Sasa kwa nini unashindwa kuongea?
sitaki hata kusikia jina lake tena. Natamani hata asingekuwa babu yangu. Ni babu gani asiyejali furaha yangu?
Aisha, usifike huko mwanangu, hizo kauli sio nzuri, unajua.
Mama, Shafii alikuja hapa kuomba msamaha, lakini babu alimfukuza kama mbwa.
Aisha, kwa hiyo wewe umeona babu yako amefanya makosa kumfukuza Shafii, si ndio? Na ulivyotelekezwa.
Hivi ninavyokuambia, nimetoka kwa Shafii. Shafii amesema anarudi mjini kwenda kutafuta mwanamke mwingine. Sasa ole wenu Shafii aende akatafute huyo mwanamke mwingine kwa sababu ya baba yako kumfukuza Shafii hapa nyumbani. Mama, wallahi najua
Asante kwa upendo wako.
Mashafi!
Hey! Vipi, mbona kama umepoza? Kulikoni?
Yaani mama, yani ndo maana nikaa nakwambia bora hata tungeenda wote. Nimefika pale nimewakuta wote. Aisha, mama yake na babu yake. Naingia tu pale, Aisha akanyanyuka akaja akanikumbatia.
Ndio.
Yaani kwa kweli Aisha mimi ananipenda.
Sasa na mamake kakupokeaje?
Mama yake anavyoonekana hana tatizo. Shida yule mzee. Huyu nani? Maisha akamtambulisha bwana pale, huyu ndo alompa ujauzito Aisha. Kusema kweli mzee hajalipokea vizuri. Hajalipokea vizuri ugomvi pale. Aisha ingia ndani. Ushaelewa? Lakini mama inavyoonekana Aisha mimi bado ananihitaji kwa sababu kanipokea vizuri. Shida yule mzee.
Lakini mwanangu ana haki kabisa huyo babu yake kufanya hivyo, kwa sababu yote uliyataka wewe tangu mwanzo. Mtu yeyote hawezi kukubaliana na hili swala tangu mwanzo mpaka anaenda hospitali leo akupokee kwa furaha kweli? Haiwezekani.
unipendi mwanao,
Nakupenda mwanangu, nakupenda sana, na wewe mwenyewe unajua Aisha.
unatamani kunikosa.
Hapana Aisha.
Sasa kama unanipenda kweli, sasa nakutuma uende kwa mama Shafii ukamuombe msamaha kwa alichokifanya baba yako, kumfukuza Shafii hapa.
Nitakwenda mwanangu. Hilo halina shida. Mimi nitalifanya Aisha mwanangu.
Akikubali, mguu wako mguu wa mama Shafii, mje muongee na babu. Hakikisheni anakubali. Akikataa, mama, nakuahidi wallahi najua.
Aisha, hapana. Usifanye hivyo mwanangu.
Sitaki mama, niache. Nikijua kaburi langu naomba lichimbwe nyumbani kwa kina Shafii.
Mama Aisha ni shoga yako, ni rafiki yako wa muda mrefu sana. Nasi ni binadamu, kuna muda mtu unateleza mamangu. Kwa sababu mimi nilivyotoka pale, Aisha mimi akanipigia simu.
Aisha.
Akanipigia simu, uko wapi? Nikamwambia mimi niko mashambani huko. Tuonane. Tumeenda tumeonana, ananisii, yani Aisha ananisii kabisa, ananiambia Shafii, usije ukaondoka ukaniacha ukarudi mjini. Mimi nataka tuishi wote.
Yaani
Sijui unanielewa mama?
sawa.
Kwa hiyo hapo kipengele tatizo ni yule mzee. Yaani inaonekana hata mama Aisha mwenyewe hana tatizo lolote.
Kama ninavyokuambia huyu mzee yuko sawa tu, wala hana makosa. Ila kwa ufupi labda tufanye hivi, mimi nitakwenda kwa mama Aisha kuongea naye. Lakini je, hatanifanyia kama alivyokufanyia wewe kweli?
Yaani wewe mama, mtu wa kuonana naye hapo ni mama Aisha. Yaani yule mzee hata yani mama Aisha ndo, yaani wewe utakuwa uonane na mama Aisha, mama Aisha ndo akaongee na babu yake Aisha.
Mbona mama Aisha kweli alikuwa rafiki yangu sana, lakini sasa baada ya hili jambo wewe kulikoroga ndo yakatokea yote haya.
Mama, mimi sijakataa mama. Sasa ndo hivyo mama. Mama, mimi sasa hivi najikuta nampenda sana mwanamke wangu. Yaani nampenda mama. Yaani mimi nahisi hata kuchanganyikiwa.
Ila sawa, mimi nitakwenda. Mama Aisha akishakubali, babake ataongea naye, hilo halina shida. Kwa hiyo mimi nitajaribu kwenda.
Kwa sababu ule mzee mimi hataki hata kunisikiliza. Wewe mama upendi mimi furaha yangu.
Sawa. Bwana wewe, usiongee maneno hayo bwana. Mimi nitakwenda kwa mama Aisha. Yote haya yataisha.
Ma Jasmini. Ha. Haya ndugu yangu, unapiga kelele muda wote, kumbe uko hapo.
Nilikuwa jikoni.
Ndio unaandaa viuji saizi. Sasa mbona umechelewa saa hizi? Uvivu.
Safi, niambie.
Shoga yangu mimi mwenzio nimekwama. Yaani hapa unavyoniona nina shida imenifika hapa.
Shida gani tena?
Nikasema ndugu yangu mimi wa mwisho wa kumtegemea ni Mama Jasmine peke yake. Hivi unavyoniona nimezunguka huko kote kuazima pesa. Kila ninamuingia ananiambia hana pesa. Nikasema mimi hapa sina jinsi, wa kumfuata hapa ni jirani yangu, udugu wangu mwenyewe G. Mdogo wangu niazime pesa.
Asa, hiyo hela shilingi ngapi?
Yaani ungenipatia laki hizi 2 tu na nusu, matatizo yangu yote yangeisha.
200,000 hiyo mimi sina. Yaani bora hata ungesema laki. Kwa sababu mimi mwenyewe toka nijifungue sijafanya hata hakika ya mwanangu. Kwa hapa ndo nataka niweke hata kishughuli kidogo.
Mashafii, upo wapi ndugu yangu?
Hey! Najimwagia maji kidogo ndugu yangu, karibu.
Mashafii, Mashafii, fanya haraka ndugu yangu.
Karibu. Karibu.
Asante. Mimi sikai Mashafii. Kwanza kabisa naomba unisamee ndugu yangu. Naomba unisamee mimi.
Ndugu yangu, mimi ndio nilitakiwa nikuombe wewe msamaha kwa yaliyotokea.
Mashafii, acha. Naomba huko tusifike. Hayo ya nyuma tuyaache. Mimi nimekuja hapa ndugu yangu, kuna tatizo nyumbani.
Vipi tena?
Aisha hayuko vizuri kabisa. Hayuko vizuri. Huu mguu umekuja kwako kueleza ndugu yangu, naomba unisaidie. Saidie. Aisha anatamka maneno ya kujiua akimkosa Shafii. Hapana. Hapana. Kwanza Shafii mwenyewe yuko wapi?
Shafii katoka hapa tangu asubuhi, kaenda kwenye shughuli zake.
Nakuomba ndugu yangu, kama Shafii hayupo twende na wewe. Naomba twende nyumbani ili Aisha akakuone. Najua akikuona wewe roho yake itatulia.
Laki unayo eh?
Laki ipo.
Sawa, sio mbaya. Mi laki itanisaidia. Kwa kuwa pale nyumbani nina kondoo wangu, itabidi nifanye mpango wa kumuuza. Lakini kondoo mwenyewe ana hitilafu ndugu. Watoto wangu kwa utundu wao wote wamemvunja mguu. Na sijui hata nimuuzie nani.
Si ukamuuze pale juu kwa mjeshi.
Mjeshi yupi?
We nao hujui. Si pale tunapoendaga kununua maziwa.
Aha. Si ndio maana nimekuja kwako shoga yangu. Sasa atamkubali kweli yule?
Kwa vile ana ulemavu, unaweza ukafika naye hata 80 anaweza akakugaia.
Sasa sema nini ndugu yangu? Lakini haina shida, mimi nitajua cha kufanya. Wewe nipatie hiyo laki. Shoga yuko wapi? Kalala au yuko wapi?
Yupo ndani amelala, tena nimemfungia hadi na mlango.
Ili asikusumbue.
Shikamoo.
Marahaba, habari za huko?
Ah, salama tu.
Ndio umerudi, umefanikisha?
Nimefanikisha
Ndio,
na nimefanya kama ulivyoniambia.
sio tatizo kufanya, tatizo macho yako yaliangalia kwenye shamba la mzee Sagwali
Vile vile mzee wangu.
na mgongo uliweka kwenye shamba la Salekota,
Ndio.
ukamkumbatia
Ndio.
na machozi yalitoka kidogo,
Ndio mzee.
akakuelewa.
Na nimemwambia akaongee na wazee wake.
Ndio,
Ikishindikana hapo mimi naondoka.
sio anakwenda kuongea yeye, sisi ndo tunafanya yeye aongee naye na atamuelewa kwa kupitia uwezo wetu sisi. Unanielewa?
Nimekuelewa mzee wangu.
Basi kuwa na amani, kila kitu kitakwenda kama kilivyopangwa.
Aisha mwanangu, yani wala usiwe na wasiwasi na maamuzi unataka kuchukua, yani yafute kabisa, kwa sababu Shafii anakupenda na mara kwa mara huwa anakuzungumzia wewe Aisha. Aisha mama, Aisha mama. Sasa mwanangu, hayo maamuzi unataka kuchukua kweli jamani, wakati mwenzako anakupenda na atakuoa, ndivyo alivyoniahidi mwanangu. Wala usiwe na shaka, sawa eh?
Hayo maneno unayoongea mama, nataka kuyasikia yakitoka kwenye kinywa cha Shafii.
Maumivu, upweke.
Mpigie nimsikie. Weka raudi mama.
Shafii,
Naam mama.
habari za muda mwanangu?
Salama. Shikamoo mama.
Marhaba. Sasa mwenzangu, Yaani ile unatoka tu muda mfupi, mama Aisha kaja nyumbani. Maneno alioniambia yameniumiza. Aisha anasema asipokuona anajiua. Hivi ninavyokuambia mwanangu, niko nyumbani kwake na Aisha na mamake. Hapa ninavyokuambia.
Ina maana mimi ninavyopambana kote kutaka kumuoa Aisha, yeye anataka kate tamaa. Mama, ukinifanikishia mimi kumpata Aisha nimuoe, mama mimi nitafurahi sana. Mama, mimi nampenda sana Aisha, mama. Nampenda sana.
Naomba niongee naye. Shafii,
Naam mama kijacho wangu. Niambie.
mambo.
Poa. Aisha, ni kweli haya maneno unaoniambia mama, unataka kufanya hivyo?
Toka siku ile tulipoachana mimi nimekuwa ni mtu wa kulialia tu.
Sasa unalia. Kinachokuliza nini tena mpenzi wangu?
Ni kwa sababu nakupenda.
Sasa sio hivyo. Ha? Sio hivyo. Mimi nakupenda. Mimi nakupenda tena nakupenda sana. Na napambania nikuoe tuishi wote.
Hivyo hivyo.
Nimekuelewa. Leo nataka nikuahidi tena mbele ya wazazi wetu, mbele ya mama yako na mbele ya mama wangu, kitu ambacho tulikuwa tukiongea tukiwa wawili, leo nakiongea mbele yao. Nakupenda Shafii.
Aisha, usilie mwanangu, nakupenda mama yako mimi. Na umesikia hicho kuambia mwenzio anakupenda Aisha.
Maumivu, upweke, manyanyaso, ugomvi, maumivu, maumivu. Samahani, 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 samahani. Oh, ay, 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 ay. Asante kwa upendo wako, asante kwa muda wako, kwa maneno yako, asante kubaya